Kweli ni mkali kweli kweli, lakini kama wewe unaona uwezi, na mimi nilipokuwa kwenye semina Dar es Salaam, tuliambiwa na katibu mkuu kwamba ukiona haya majukumu huyawezi, mlango ule pale toka. Maana yake ukiwa kiongozi, wewe ndio unatakiwa uwe unakibeba chama. Kama unaona uwezi ukakibeba chama, ni bora usitaki kiongozi mashati. Unaposema kiongozi mashati, ni kiongozi yule ambaye ana yani tunafahamu vyoo vyetu vya mitaani huko. Mtu anaweza kaingia chooni akaweka shati lake, wewe ukafikiri mtu yuko chooni, unaenda unachungulia, unalikuta lile shati liko kule chooni. Mwisho wa siku wewe utakuwa unahangaika tu, kumbe yule mtu alishaweka shati mule, alafu ameshatoka, ameshaenda, hata kama Dar es Salaam ameshafika au Chalinze ameshafika. Sasa mimi sitahitaji viongozi wa aina hiyo, na ndio maana nakuwa mkali sana ninapotaka kwenye jimbo kutekeleza majukumu yangu, nakuta kiongozi anaanza kunipa danadana kwamba mimi nimeshapanga ratiba yangu na tumeshaongea, lakini mwisho wa siku nataka kwenda kwenye jimbo, alafu nakuta naanza kupewa danadana. Na mimi binafsi sio mtu wa kuambiwa, yaani mimi habari ya kuambiwa haipo mimi katika maisha yangu. Unaponiambia kwamba kuna jambo fulani nimetekeleza, nataka kuja kuliona, sio kusema eti utaniambia mimi ni mtu wa kukaa ofisini. Mimi sio mtu wa kukaa ofisini, ni mtu ambaye nitakuja kuangalia kazi ambazo tutaagizana, na kama utakuwa hujafanya hujatekeleza hayo ambayo tumeagizana, niko tayari kutengua uongozi wako muda wowote.